Halo, Pastor Reni, ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu ametupa neema tena siku ya leo ya kujifunza neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama Mungu umetupa neema tena siku ya leo kujifunza maneno yako. Mungu, ninakubariki na kuinua kwa ajili ya neno lako ambalo tunakwenda kujifunza. Libariki, uliponye e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kitabu cha Zakaria ile sura ya 10 na ule mstari wa kwanza na ule wa pili. Zakaria sura ya 10 mstari wa kwanza na ule wa pili. Maneno ya Mungu yanasema, mwombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua. Kila mtu atapewa nyasi kondeni. Hiki ndio nataka nizungumze na wewe. Mungu anataka ueleze shida zako. Kuna watu wameshindwa kumwendea Mungu na kumweleza shida zao. Hapa wana wa Israeli wakuwa wametoka Babeli, walikuja na utaratibu wa miungu katika maisha yao. Ukisoma historia katika kitabu cha Ezra na kitabu cha Nehemia, utaona ya kwamba walikuwa na miungu mingi ambayo walitoka nayo Babeli. Kwa katika maisha yao yote kuna watu ambao waliporudi katika nchi yao ya ahadi wakaanza kuendelea kumwabudu Mungu, wakaanza kujenga hema ya Bwana, wakaanza kuingia katika ibada. Lakini kuna wengine wakaendelea kufanya matambiko na desturi za Babeli. Kwa Biblia inaniambia kwamba na kipindi hiki wakati Waisraeli walikuwa na nyakati mbili za mvua. Kuna nyakati ambazo walikuwa wanazipata, Mungu alikuwa amewaneemesha kwa kiwango kikubwa sana. Sasa walipoona mvua hazinyeshi, walipoona kwamba hakuna hata manyunyu, badala ya kumwendea Mungu wao, wao wakaenda kuieleza miungu. Ndio maana mstari wa pili anasema ya kwamba kwa maana vinyago nao wameleta habari za ndoto za uongo, wakaanza kupiga ramli, wakaanza kuiangalia mvua kama unavyofanya, wakaanza kufanya kila kitu kama unavyofanya. Unapoona shida zinatokea kwenye maisha yako, badala ya kwenda mbele za Bwana unaenda kwa waganga wa kienyeji. Unapoona magonjwa katika maisha yako unakwenda kupiga ramli. Unapoona kuna vitu haviendi sawa, unainua tayari kelele na watu wengine. Kwa hiyo unawafanya waganga wa kienyeji kuwa sehemu ya maisha yako. Ndicho hiki Bwana akawaambia Waisraeli, no, sikuwaita kwa ajili ya kazi hiyo. Anasema kwamba wakati wa masika, wakati ambapo mnaona kwamba mvua hainyeshi, semeni na mimi, maana mimi ni Bwana ambaye ndiye ninaleta ngurumo na mazingira yote. Ninachotaka nikwambie kwamba katika mambo yako mweleze Bwana. Najua unapita katika mateso, najua unapita katika mahangaiko, najua uko katika huzuni, najua unanyanyaswa, ndio naelewa kabisa, lakini huo wakati unaopitia, usiende kwa waganga, usiende kwa wapiga ramli, usiende kwa watazama nyota, nenda mbele za Bwana, maana Bwana anahitaji ajibu shida yako, maana Bwana anakujua kwa thamani aliyokununua. Bwana anajua jinsi gani alihangaika kwa sababu yako. Ndio maana Yesu akaja ili aje atukomboe, ili aje atuokoe, ili ya kwamba badala ya kwenda kwa sangoma, badala ya kwenda kwa wapiga ramli, badala ya kwenda kwa watazama nyota, tuje mbele za Bwana. Bwana anakuambia siku ya leo, mweleze shida zako, mweleze shida zako, sema naye katika maombi, nenda mbele za Bwana, waite watumishi wa Mungu na Mungu atakubariki. Nataka nikueleze, ili haya mambo ya kuenda kwa waganga na kufanya mambo ya mizimu na matambiko yasiendelee katika maisha yako, unahitaji kumpa Yesu Kristo maisha yako, unahitaji umkabidhi Bwana maisha yako. Kwa hiyo nikualike umpe Yesu maisha yako, na Mungu wangu na akubariki sana. Nikuombe tu kwamba kama hujasubscribe uweze kusubscribe sasa kwa ajili ya habari nyingine ambayo Bwana atanipa kwa ajili yako siku nyingine. Mungu wangu na akubariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba kwa ajili ya mtazamaji wangu na anayenisikiliza ya kwamba wakati wa waganga na wakienyeji katika maisha yako umeisha. Ni wakati wa sisi kuijia kiti cha enzi, maana unasema tukiendea kiti cha enzi kwa ujasiri. Natamka e Bwana Yesu ya kwamba ukamtoe mtoto wako kwenye mateso. Natamka e Bwana Yesu ya kwamba ukamtoe katika magonjwa. Natamka e Bwana Yesu ya kwamba ukamwinue tena, akuone wewe ndiye msaada katika maisha yake yote. Asante e Bwana kwa sababu ni mwaminifu na atakuwa mwaminifu kwenda mbele zako kukuomba kila aina ya hitaji, atakueleza na utamwinua katika maisha yake na utakutana naye. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Uwe na siku njema.